Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords.
Baba yetu Mungu wa mbinguni, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa ya kuwepo mbele zako siku ya leo. Tunaomba damu ya Yesu itakase fahamu zetu za ndani, tukapate kuelewa kile ambacho Mungu unasema nasi leo. Baba, tazama, tumekuja tupate faraga pamoja nawe, tumekuja kusikia kutoka kwako, tumekuja kuimarishwa katika huduma ambayo umeweka ndani yetu. Sina lolote ambalo ninaweza kusema, ukanipe usemi, e Mungu wa milele, mbele za watumishi wako ambao umewaita katika shamba lako kwa majira haya. Sante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, tunateka nyara kila fikra zikapate kukutii Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa kila nguvu za mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tujaze roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe, macho yetu ya mioyo yapate kutiwa nuru, tukajue tumaini la wito wako jinsi lilivyo. Tujaze maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, tukapate kuenenda katika utumishi huu kama jinsi tupasavyo kuenenda. Asante Mungu uliye hai, asante Bwana unayetupenda upeo. Hakika hatutatoka kama tulivyokuja, maana neno lako ndilo linalotutakasa, neno lako ndilo linalotutia nguvu, neno lako ndilo linalotuwezesha. Ukalitume neno lako Bwana na kutusaidia. Utukuzwe Mungu wa miungu, utukuzwe mfalme wa falme. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Ninaomba mketi, watu wa Mungu. Haleluya. Basi wapendwa watumishi wa Mungu, kabla sijaingia kwenye masomo ambayo tutajifunza, niendelee kumshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa ya kuweza kuwa pamoja nanyi na kuonana tena na watumishi wengine kama mchungaji Luka tulikuwa naye Makumira, na amemtaja mchungaji Ombeni Mbaga ambaye alikuwa classmate, tulimaliza naye Makumira mwaka 2007. Kwa nimefurahi sana kukutana nanyi watumishi wa Mungu. Na pia Bwana amenipa neema ya kuandika vitabu. Nina vitabu nakala chache nimekuja nazo. Kuna kitabu kinasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hichi kitabu ujumbe uliomo humo umenisaidia kuwa na furaha bila kujali mapito ninayopita. Yaani inanipa kushinda vitu ambavyo nisingeweza kushinda. Kwa hiyo ukisoma hichi kitabu itakusaidia, na utaona Yesu akisema Petro, chukua ufunguo wa kwanza, chukua ufunguo wa pili, lakini nimeandika kwenye maandiko Yesu, nimeandika namna ambavyo Yesu alitekeleza alichokisema. Na pia kuna kitabu kinasema nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo inavyotenda kazi. Nilitamani kumhubiri Yesu anayedhihirika, na ndivyo ilivyo mpaka sasa, kwamba niwe mtumishi anayetembea na nguvu za Mungu. Nikisema Yesu anaponya, watu wapone. Nikisema Yesu anaweza, yawepo mambo yaliyoshindikana yakawezekana. Kwa hiyo nikagundua Roho wa Mungu akanisaidia kwamba siri iko kwenye msalaba. Kwa hiyo kuko ufunuo wa kipekee ambao unaweza kusaidia nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo anavyotenda kazi. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho nimeandika kinahusiana na imani, kufikia imani yenye nguvu itendayo kazi, namna ya kuamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mambo yote yanafanyika kwa imani. Imani inaweza ikawa kubwa au ndogo, dhaifu au imara. Nawezaje kuirekebisha pungufu au utimilifu, na namna gani imani inaweza ikakusaidia kupata unachotaka. Kwa hiyo nimeandika humu, sijaandika vitu ninavyofahamu, nimeandika vitu vilivyonisaidia kwenye maisha yangu. Naamini na wewe itakusaidia, ninazo shuhuda za watu wengi ambao wamesaidika. Kwa hiyo ukipata nafasi, hakikisha unapata nakala yako, ni shilingi 5,000. Lakini pia nikukaribishe, tunalo darasa la utumishi. Ukienda KKKT DMP Mbezi Beach YouTube channel, tuna darasa la utumishi kila siku ya Jumanne. Ukiingia kwenye YouTube tunaweza kujifunza pamoja. Tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na huduma kwa Mkristo yote, maana kila Mkristo ameahidi kumtumikia Mungu katika ubatizo. Na pale tuna nafasi ya maswali na majibu baada ya mafundisho. Hata kama huko huku pale unaweza ukaandika kukatuma kwa WhatsApp, tukaona kwenye screen, alafu tukaendelea kujifunza pamoja.
Najua tunafahamu zaidi kile kipindi cha Ijumaa cha maombi na maombezi ambacho watu tunarusha kwenye Upendo TV, lakini kuna TV nyingine inaitwa Rabi TV. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niseme ya kwamba tumekusanyika hapa, sisi ni watumishi. Masomo ambayo tutajifunza ni masomo ya kututia moyo, ya kutuimarisha, ya kutuwezesha kusogea mahali. Kwa hiyo sio topic ambazo labda mara nyingi zinafundishwa, lakini ni muhimu sana kwa mtumishi. Huwezi kuruka ukafanikiwa bila hayo. Na siku ya leo tutajifunza somo linalosema, kama unaandika, namna ya kushughulikia shutuma, how to deal with accusations. Namna ya kushughulikia shutuma. Na masomo haya yanarekodiwa, kwa hiyo baadaye unaweza ukapata kwenye audio, na pia tamwachia mkuu wa jimbo andiko, kwa hiyo unaweza ukayapata pia, akakupa ukaprint ukaendelea kufuatilia. Namna ya kushughulikia shutuma, how to deal with accusations. Ukiwa mtumishi wa Mungu, kati ya watu utakaokutana nao ni watu watakao kushutumu. Hakuna namna utaepuka kunyooshewa kidole. Sasa unafanyaje fanyaje unapokutana na mazingira ya namna hiyo? Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10, Ufunuo 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ufunuo 12 mstari wa 10. Biblia inamtaja shetani sio tu kwamba ni mshtaki, lakini ni mshtaki katikati ya watu wa Mungu. Na hapa anasema kwamba ametupwa chini aliye mshtaki wetu. Hauwezi ukafanikiwa katika huduma bila kukutana na shutuma. Na sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu nimekutana nazo sana katika safari hii ya utumishi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Timoteo wa pili 3:12, Timoteo wa pili 3:12, naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Yoyote anayetaka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ataudhiwa, na moja ya maudhi atakayokutana nayo ni shutuma. Adui shetani amepewa kufanya mambo matatu. Nimeandika kwenye hichi kitabu cha Msalaba. Shetani amepewa kujaribu, kutesa na kushutumu. To tempt, to persecute and to accuse. Kwa hiyo anaanza kwa kukujaribu katika huduma yako. Akiona umeshinda analeta mateso. Akiona umeshinda kwenye mateso analeta shutuma. Shutuma ni kiwango cha juu sana cha upinzani katika ulimwengu wa roho. Narudia tena. Shutuma ni kiwango cha juu sana cha vita ya kiroho katika utumishi. Ni kuonyesha haya kwenye maandiko. Tuangalie mfano wa huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, kwa sababu hata hii kanisa ni huduma yake Yesu. Lakini tuangalie huduma yake alipokuwa katika mwili. Tunaelewa watu wa Mungu katika kitabu cha Mathayo 4:1 hadi 11 namna ambavyo Yesu alijaribiwa. Alipopakwa mafuta tu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Baada tu ya ubatizo, cha kwanza alienda kwenye majaribu. Kwa hiyo unaona shetani alianza kupambana na Yesu kwenye majaribu alipoanza kumtumikia Mungu. Sizungumzi maisha yake toka anapozaliwa, nazungumza alipoanza kutumika. Cha kwanza alichokutana nacho ni majaribu. Lakini shetani alipomshinda kwenye majaribu, anasema akamwacha kwa muda. Ilichofuata alianza kumtesa. Alianza kumtesa namna gani? Luka sura ya 4:29 hadi 30. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye Akipita katikati yao akaenda zake. Luka 4:29 hadi 30 utaona kwamba walimchukua Yesu wakataka kumuua. Maana yake alitengwa na ndugu zake aliokaa nao muda mrefu. Tunafahamu Yesu baada ya kuzaliwa Bethlehemu, alipotaka kuuawa alikimbilia Misri, ili litimie andiko kwamba nitamuita mtoto wangu kutoka Misri. Na alipotoka Misri hakurudi tena Bethlehemu, akaenda Nazareti, ili litimie neno kwamba ataitwa Mnazareti. Akakaa kule miaka mingi. Alikaa kule miaka mingi. Mpaka sasa anapobatizwa anakuja kuwaambia ndugu zake kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, maana amempaka mafuta. Anawaambia unabii umetimilika. Wakasema we mtoto wa Yusufu. Wakamchukua wakampeleka kwenye kinara. Kuna korongo kubwa sana, ukienda na Mungu akusaidie kwenda, kuna korongo kubwa mno. Watu wanaoenda Nazareti lazima wapite pale kuangalia. Ni mahali ambapo ukitupwa chini huwezi kupona. Kwa hiyo wakataka kumuua, akatengwa na ndugu zake, akaondoka akaenda Kapernaumu, ndiko alipokaa kwenye nyumba ya Petro na kufanya vitu vingi akiwa kule Kapernaumu. Sasa unaona anatengwa na watu ambao amekaa nao zaidi ya miaka 20 na sio kitu rahisi. Hayo ni mateso. Hayo ni mateso. Unaona shetani akamtesa. Na yako ziko shuhuda nyingi. Lakini kwa sababu ya muda, ukiendelea Luka 23 ule mstari wa 10 anasema wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Luka 23 mstari wa 10. Luka 23 mstari wa 10. Wakati anaukabili msalaba, historia na habari ya msalaba imejaa shutuma dhidi ya Bwana Yesu. Unaona makuhani walimshitaki sana. Na pia unaweza ukasoma Marko 15:26. Andika Marko 15:26. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo kama kuna kitu cha mwisho ambacho shetani alifanya kwa Bwana Yesu ni kuweka mashtaka, tena sio kwa lugha moja. Anasema akaweka na anwani ya mashtaka, yani anakufa msalabani, kichwani kwake kukiwa na anwani ya mashtaka. Na hapa katikati walimshtaki kwa mambo mengi. Biblia inasema mashtaka yao hayakupatana, lakini pamoja na hayo walimhukumu kwa sababu ya mashtaka ambayo sio sawasawa. Yani walimhukumu kwa sababu ya shutuma ambazo hana hatia ndani yake. Kwa hiyo utaona jambo la mwisho ambalo Yesu alipambana nalo katika utumishi wake ni shutuma. Na kwa shutuma hizo akasulubiwa. Kwa hiyo usiseme tu kwamba watasema sikiliza, hazikuwa za kweli, lakini walimsulubisha kwa ajili ya hizo shutuma. Unaweza ukashutumiwa mpendwa, ni kweli kabisa hauhusiki, lakini ukahukumiwa kwa sababu ya hizo shutuma. Viongozi wakafanya maamuzi kwa sababu ya hizo shutuma. Yamkini wameona kwamba ni za kweli, lakini kumbe sio za kweli. Na wao wanataka kuona kanisa likienda vizuri. Kwa hiyo watakufanyia watakachofanya labda ili kuponya kanisa, lakini inakuwa hasara kwako. Sasa baadaye ikija kujulikana kwamba haukuwa na hatia, tayari maisha yameshabadilika. Sasa ni muhimu sana watu wa Mungu tupate muda angalau wa kutafakari haya mambo, maana tunakutana nayo. Sasa kama hujui cha kufanya, huduma yako inaweza ikaishia njiani. Haleluya. Naeleza tu kidogo kwamba kwa nini ni muhimu sana tujifunze somo hili. Labda kwa haraka linaweza likawa somo ambalo halina hamasa, lakini ni somo ambalo muhimu sana. Ni muhimu sana. Mungu asaidie sana. Ni shauku yangu mbele za Bwana kwamba utavuka kwenye shutuma ambazo umekuwa ukishutumiwa, au utaimarika na kusonga mbele. Sasa twende kwenye somo letu. Nilikuwa nakuonyesha tu mfano kwa Bwana Yesu. Maana ya shutuma ni nini na ni nani mshtaki? Warumi 8 mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kama hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, hukumu na shutuma zinatoka wapi? Tumesoma katika Ufunuo kwamba mshtaki wenu Ibilisi. Shutuma ni mashtaka au tuhuma dhidi ya mtu mwingine. An accusation is a charge or allegation made against someone. Shutuma ni mashtaka au tuhuma dhidi ya mtu mwingine. Kushutumiwa ni kunyooshewa kidole kwa uovu. Kushutumiwa ni kunyooshewa kidole kwa uovu. Shutuma zinaweza kuua huduma ya anayeshutumiwa. Shutuma inaweza ikaua huduma yako usipokuwa makini. Japokuwa shutuma hutoka katika midomo ya watu, zina uvuvio wa nguvu za giza ili kuharibu shauri la Mungu katika maisha ya utumishi wetu. Narudia tena. Nyuma ya midomo inayotamka shutuma, nyuma ya midomo inayokunyoshea kidole kwa hukumu, kuna uvuvio wa nguvu za giza ambazo zina lengo la kuharibu utumishi wako au shauri la Mungu katika utumishi wako na maisha yako. Nyuma yake iko nguvu ya giza yenye lengo la kukuharibu. Na sisi hatujapewa huduma ya kunyoshea vidole wengine. Maana shutuma is a finger point ministry. It's a finger point ministry. Ni huduma ya kunyoshea vidole. Hiyo sisi hatujapewa. Na watu ambao watatumika sana kukushutumu ni watu walio karibu na wewe. Baadaye tutajifunza kwa kina watu wanaoajiriwa katika hii huduma au wanaotumika kwenye hii huduma. Lakini kwa ajili ya utangulizi leo, asubuhi ya leo, watu ambao wanaweza kukushutumu ni watu walio karibu. Zaburi ya 41 mstari wa 9. Zaburi ya 41 mstari wa 9. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Anasema msiri wake aliyekula chakula chake amemuinulia kisigino chake. Maana yake mtu wako wa karibu ni potential wa mtu atakayekuwa anayeweza kushtumu. Yaani ni mmojawapo wa watu wanaoweza kukushtumu. Lazima umuombee, lazima ujue cha kufanya ili asifike hiyo level. Rafiki wa karibu ni nani? Anaposema msiri wangu niliyemtumaini aliyekula chakula changu ni nani? Msiri wako anaweza akawa mchumba wako, kama kuna watumishi ambao hawajaoa kuolewa. Anaweza akawa mume wako, anaweza akawa mke wako, anaweza akawa ni mchungaji mwenzako, ni mwinjilisti mwenzako, ni yoyote unayetumika naye. Biblia inasema katika Isaya 58:8-9. Isaya 58:8-9, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita, naye Bwana ataitika; utalia, naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Anasema usiponyoosha kidole, usiponena maovu, basi nuru yako itapambazuka unapofunga na kumtafuta Bwana. Anasema utukufu wa Bwana utakuzukia kama utaacha huduma ya kunyoosha vidole kwa wengine, kama utaacha huduma ya kunena mabaya kwa wengine. Na Biblia kama nilivyosoma mwanzoni, kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10. Kwa nini ni muhimu? Faida ya kushughulikia shutuma au washtaki. Tunajifunza namna ya kushughulika na shutuma. Kwa nini ni muhimu kushughulikia shutuma? Ufunuo 12:10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye atushtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Anaeleza mambo kadhaa kwamba sasa Kumekuwa wokovu, lakini anasema kwamba kumekuwa nguvu, lakini anasema ya kwamba ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yake kumekuwa na udhihirisho wa uweza wa Mungu, wa ufalme wa Mungu. Haya mambo manne, wokovu, nguvu, kuenea kwa ufalme na kudhihirika kwa ufalme. Kwa nini imekuwa hivyo? Mshtaki wenu amefanyaje? Kumekuwa wokovu kwa sababu mshtaki amefanyaje? Ametupwa chini. Anasema, soma mwenyewe Ufunuo 12:10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Kwa maana, kwa sababu ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Ni mpaka kidole kimeshushwa ndipo ufalme utadhihirika. Sikiliza mpendwa, Yesu ni Mungu. Alikuja katika mwili akiwa mwanadamu. Unajua mara nyingi wanasema, na nirudie tena, Yesu hakuponya wagonjwa, kutoa mapepo, hakufanya kazi akiwa Mungu. Yeye ni Mungu, lakini alifanya kazi akiwa mwanadamu aliyepakwa mafuta. Na alifanya hivyo makusudi ili kuwa kielelezo. Maana angefanya akiwa Mungu, si tusingeweza kufanya kazi anayofanya kwa kuwa sisi sio Mungu. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta. Mungu hahitaji kupakwa mafuta aponye watu, kwa sababu yeye ndio anayetoa mafuta. Mungu hahitaji kufunga ili ajue cha kufanya. Kwa kama Yesu alifunga, alipakwa mafuta, alifanya kazi kwa Roho Mtakatifu aliyoko juu yake, maana yake hakufanya kazi akiwa Mungu, alifanya kazi akiwa mwanadamu aliyepakwa mafuta. Na ndio maana anasema yeye aniaminie, kazi nizifanyazo na yeye atafanyaje? Kazi nizifanyazo na yeye atazifanya. Na hata akasema kwamba hakufanya lolote isipokuwa lile ambalo baba yake anamuonyesha, kwamba hakuja kufanya mapenzi yake ila mapenzi ya baba anayefanyaje? Aliyemtuma. Sasa kuna kitu hapa nataka uone. Yesu alitamani kuwaponya ndugu zake aliokaa nao pale Nazareti, lakini Biblia inasema hakuweza kuwaponya wengi, bali aliweka mikono juu ya wachache akafanyaje? Akaondoka. Kama hakuweza, maana yake alitaka. Sasa umeelewa? Kama hakuweza, maana yake alifanyaje? Sasa iliwezekanaje Yesu akashindwa kuwasaidia ndugu zake? Kwa sababu walimnyoshea kidole, wakasema wewe mwana wa Yusufu unakaa hapa seremala, unasemaje wewe leo ni Kristo? Hawakumwamini. Sasa sio kwamba hakuwa na nguvu za kuwaponya, ila Baba hakuruhusu mtu asiyemwamini mwana wake apate kitu kutoka kwa mwana wake. Kwa hiyo Baba aligoma kwamba huwezi kuwaponya hata kama unataka, hawajakuamini, hatuwezi kuwasaidia, kwa hiyo ondoka. Sasa angalia namna shutuma zilivyokuwa na nguvu, kwamba zilimzuia Yesu upako wake kuwasaidia watu. Kwa nini? Walimnyoshea kidole, wewe tumekuzoea ni mtoto wetu. Walimshutumu kwa historia yake, walimnyoshea kidole kwa historia yake, wakaacha kupokea utumishi alio nao kwa sababu ya historia wanaoifahamu. Kwa hiyo waliitumia ile historia kumnyoshea kidole kwa hukumu kwamba wewe huwezi kuwa huyo unayesema ndiye. Sasa walivyokataa, Yesu hakuweza kuwasaidia. Sasa kama ilizuia upako wa Yesu, wewe ya kwako kwa nini isi? Yaani iko hivi, huwezi kuwa baraka kwa msharika anayekunyoshea kidole. Haijalishi una upako kiasi gani. Yaani upako wako huwezi kufanya kazi kwa mtu ambaye hajakukubali, ambaye anakunyoshea kidole na kukunena kwa uovu. Au msharika abarikiwe na kanisa asilolinenea vizuri. Kwa hiyo utaona ni kitu kigumu sana, wapendwa watumishi wa Mungu. Natamani tutafakari kidogo tu na baadaye tutakuwa na maswali na majibu. Mungu asaidie sana. Okay, sasa jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze kipindi hiki cha kwanza, andika kanuni zilizojificha nyuma ya shutuma. Tumejifunza maana ya shutuma, kwa nini ni muhimu kushughulikia shutuma. Sasa kanuni zilizojificha nyuma ya shutuma, principles beyond accusations. Principles beyond Accusations, kanuni zilizojificha nyuma ya shutuma. Shutuma zina kanuni zake, mashitaka yana kanuni zake. Hata mahakamani kuna mchakato wa kumshtaki mtu. Sasa mimi nazungumzia shutuma katika picha ya utumishi wa rohoni, na hizi shutuma nyuma yake zina kanuni, na cha ajabu ni kwamba kanuni hizi ni za siri. Ndio maana nimesema kanuni zilizojificha nyuma ya nini? Kwa hiyo ukitaka kuzielewa shutuma, elewa kanuni zilizojificha nyuma yake. Kwa hiyo shutuma yoyote, jua kuna hizi kanuni zimejificha, hazionekani waziwazi. Kanuni ya kwanza, andika: shutuma huharibu uhusiano kati ya watu. Shutuma huharibu uhusiano kati ya watu. Uhusiano mzuri unaweza kuharibika kwa sababu ya shutuma ndogo ndogo. Shutuma huweka sumu katika mahusiano ya watu. Baada ya shutuma, mahusiano yanaweza yasiwe tena kama ilivyokuwa mwanzo. Narudia tena, baada ya shutuma, mahusiano, ushirikiano unaweza usiwe kama mwanzo. Lengo ni kuharibu mahusiano ili kuondoa shauri la Mungu lisifanyike. Zinaweza kumfanya mtu kutenda kile alichoshutumiwa kuwa amefanya wakati ya kufanya. Somo hili litakusaidia kukataa wazo kuwa shutuma au tuhuma nyingi tunazozisikia kwa marafiki na watumishi kwamba zote ni za kweli. Zinaweza kuharibu mahusiano. Ngoja nikupe mfano, Mchungaji Luka. Wewe ukiwa kwenye huduma yako, kuna kijana amekuja, dada ana shida, amepita kwenye mapito, anahitaji huduma ya kichungaji. Kwa hiyo aachi kuja ofisini kwako ili mshauri, na kwa sababu ana mambo mazito, anakaa muda mrefu, anaondoka analia. Alafu watu wanaanza sema Mchungaji Luka anatembea na dada fulani. Wakianza kunyoosha hicho kidole, utamwambia dada, yani kwa kweli ningependa kusaidia, lakini naomba usije ofisini. Yani naomba kabisa usije tena ofisini. Natamani sana, lakini kwa sababu ya haya maneno usije tena ofisini. Sasa hatapata tena huduma, lakini kilichofanyika ni nini? Ni kidole tu kimenyoshwa. Kwamba hata watu walikuwa na mahusiano, kwa sababu wameingiza maneno mabaya katikati yao, wale watu wanaepuka tena kuwa na yale mahusiano, hata kama walikuwa na nia njema. Na baada ya hapo haiwezi tena kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Maana hata akikupeleka mahakamani ukishinda, bado wengine watasema ametoa rushwa. Huyu ni mwizi tu, ametoa rushwa. Usimuone hivyo. Wako watakaoamini. Kanuni ya pili, utashutumiwa kinyume na vile ulivyo au unavyopenda au mtazamo wako. Sasa hapa nitakupa mistari ya kutosha na mifano. Utashutumiwa kinyume na ulivyo au unavyopenda. Shutuma zinaelekezwa kwenye shauri la Mungu katika maisha yako. Kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kile ambacho ungependa kufanya, ndicho ambacho shetani atanyoosha kidole hapo. Ndio maana nakwambia usipojua cha kufanya hutaweza kutumika, maana utashutumiwa kinyume na jinsi ulivyo. Yaani kama wewe umeamua kuwa mtumishi mwaminifu, utashutumiwa kwa kutokuwa mwaminifu kabisa. Utanyooshewa kidole kwamba wewe sio mwaminifu. Ngoja nikupe mifano, tuangalie kwenye maandiko ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Musa. Mfano wa kwanza, Musa Alishutumiwa kuwa muuaji. Luka 2:11 hadi 14. Hii ni kanuni ya pili, utashutumiwa kinyume na ulivyo au unavyopenda kuwa. Luka 2 Kutoka 2:11 hadi 14. Kutoka 2:11 hadi 14. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri akampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona mnampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Musa aliitwa kuwaokoa wana wa Israeli, aliitwa kusababisha Israeli wasiwe watumwa, watoke katika utumwa wa Wamisri. Ndani yake kulikuwa na shauku ya kuona Waisraeli, Waibrania wanakuwa huru, kulikuwa na shauku ya kuona Waibrania wanakaa vizuri. Alipoamua kufanya kilichoko ndani yake, akamkuta Mwebrania ananyanyaswa, akajaribu kuamua. Alafu na mimi sidhani kwamba Musa alitaka kumua yule Mwebrania, kwa sababu hata Biblia hapa anasema akampiga akamficha, yani haisemi kwamba amemuua. Ni huyu Mwebrania ndio anayesema Musa uliua nani? Kwa hiyo akamficha, alafu siku ya pili anakutana na ndugu zake wanagombana. Anasema, kwa nini mnagombana? Nyinyi ni ndugu. Alichoitwa awapatanishe, awatoe kwenye utumwa. Lakini ujumbe wa kwanza ulioandikwa kwa habari ya wana wa Israeli na Musa ni nani aliyekuweka kuwa mkuu juu yetu? Yaani cha kwanza ambacho Mwebrania mwenzake alimwambia ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi juu yetu? Anamnyooshea kidole kwa kile ambacho ni kinyume na Musa alivyoitwa. Alafu anasema unataka kuniua kama yule Misri. Maana yake aliyeitwa kuwaokoa anashutumiwa kuwa muuaji. Kwa hiyo utaona ghafla mara ya kwanza kabisa anakutana na shutuma, nani aliyekuweka kuwa mkuu? Nani aliyekuweka wewe ni muuaji? Alafu akakimbia akaishia kuchunga ng'ombe na mbuzi, akaoa akazaa na watoto miaka 40, mpaka Mungu sasa anapomuita katika ile sura ya kijiti. Ukisoma Luka Kutoka sura ya 3, unaona anapokuja kuitwa sasa anaanza kutumwa afanye kila ambacho walianza kumnyoshea kidole. Sasa haikuishia hapo, haikuishia hapo mpendwa. Alishutumiwa kwamba anataka kuua ndugu yake Mwebrania, pamoja na kwamba alitumwa kuokoa Israeli. Hatua kwa hatua Israeli hakuacha kumshutumu Musa kuwa muuaji. Kutoka 14:11 hadi 12. Kutoka 14:11 hadi 12, akamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Baada hata ya kuwatoa nchi ya utumwa, wakapita kwenye bahari kwa miujiza mingi, bado anamwambia kwa nini umetuleta tufe jangwani? Yaani yeye ana kazi ya kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini wao wanamnyoshea kidole kwamba amewaleta ili wafe jangwani. Alafu anasema tulikushauri bora utuache tutumike Misri kuliko kufa jangwani. Kwa nini unataka kutuua jangwani? Kwa alinyoshewa kidole kwamba anataka waue wana wa Misri jangwani, wana wa Israeli jangwani, kwamba ndiyo nia yake. Haikuishia hapo. Kutoka 17 mstari wa 3, tunaendelea mbele na kitabu cha Kutoka. Kutoka 17:3 anasema watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakisema, mbona umetupandisha toka Misri Kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Wanamnyooshea kidole kwamba Musa ana roho mbaya ya kutaka kuwaua sio wao tu, hata na watoto, hata na wanyama, tena kwa kiu. Kwamba ana huduma ya kuua wana wa Israeli na watoto wao, yani ana huduma ya kuua wana wa Israeli na watoto wao pamoja na wanyama kwa kuhakikisha hawana maji. Wewe pata picha, ungekuwa Musa ingekuwaje? Ndio usharika uliopewa. Ndio usharika uliopewa. Kwa unaona hizi shutuma zinaenda kinyume na shauri la Mungu juu ya Musa. Lakini Musa alikuwaje? Hesabu 12 mstari wa 3. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Hesabu 12 mstari wa 3. Musa alikuwa mpole sana kuliko wanadamu wote waliokuwa chini ya nchi. Lakini alishutumiwa alikuwa mkatili sana kuliko watu wote ambao wanaweza kuwa wakatili katika Israeli. Mpendwa, hii mambo ni muhimu sana kuelewa. Tuangalie mfano wa pili. Tuangalie mfano wa pili, inatosha. Baadaye tutatupa na wakwako, lakini angalau wa pili. Mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema mchungaji, huo mfano wa Agano la Kale. Sasa twende Agano Jipya. Mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Marko 14:58. Marko 14:58. Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili nililolifanya kwa mikono, katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kulijenga kanisa. Akashutumiwa amekuja kubomoa kanisa. Maana anasema sisi tulimsikia huyu akisema atalibomoa kanisa lililojengwa miaka mingi, afu atajenga lingine lisilofanyika kwa mikono kwa siku tatu. Kwa nini wanamshutumu juu ya jengo la ibada? Ni kwa sababu mwili wa Kristo, tunajua kanisa ni mwili wa Kristo, kwamba amekuja kumtengenezea Mungu nyumba ambalo ni kanisa. Alafu anashtakiwa, ananyooshewa kidole kwa kuharibu kanisa, kwa maana ya hekalu wakati ule. Kwa mchungaji uliyeitwa mwinjilisti kwa ajili ya kujenga kanisa, iko siku utanyooshewa kidole kwamba unaharibu kanisa. Sasa hujafika hapo, uje bado hujagusa mahali, hujagusa madhabahu za juu. Lakini ukigusa madhabahu za juu utashtakiwa kwa kuharibu kanisa. Wewe unafanya kwa moyo, unafunga na kuomba, unautafuta uso wa Mungu, watu wamjue Mungu. Haina watu wanaleta shutuma. Mchungaji amekuja kuharibu kanisa, analeta desturi za kigeni. Mimi sijui kwa upande wako, lakini mimi nishaona kutana na shutuma za kuharibu kanisa mpaka za maandishi. Watu wanaandika, wanapeleka kwa wazee kwamba mchungaji anaharibu kanisa. Unaitwa kabisa ujitetee. Wameandika hapa sasa, na wazee wengine ni wazee maarufu. Wamekuwa msaada kwenye kanisa muda mrefu. Sasa wewe mchungaji kijana, oh, wakikusikiliza ni neema ya Bwana tikishike. Achana na wale wanaoharibu kanisa kweli. Nazungumzia mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, mtu ambaye amesimama na Kristo. Achana na yule ambaye anaharibu kanisa. Ukiamua kufanya mapenzi ya Mungu utashutumiwa tu kwamba unaharibu kanisa. Angalia pia Luka 23 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 23 mstari wa kwanza na wa pili. Wakasimama makutano wote, wakampeleka kwa Pilato. Wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme.
Shutuma zinaweza zikaonyesha kinyume na utumishi wako ulivyo. Unahitaji ufahamu wa rohoni. Yesu anashutumiwa, wanamshtaki kwamba amewaambia wasilipe kodi. Wakati walisema nionyeshe hiyo pesa ni ya nani, ina anwani ya nani? Akasema ya Kaisari mpe nani? Lakini wanasema huyu ametuzuia tusilipe kodi, alafu amejifanya yeye ni mfalme. Sasa Yesu ni mfalme. Sasa sio mfalme wa dunia hii, ni mfalme anayedumu milele. Ufalme wake ni wa mbinguni, lakini amenyooshewa kidole kwamba anataka ufalme wa dunia hii. Sema anajifanya mfalme, alafu amesema tusilipe kodi. Maana yake alishutumiwa anatafuta madaraka. Wewe pata picha. Yesu Kristo alishutumiwa anatafuta nini? Anatafuta madaraka. Amesema tusilipe kodi. Kama wasilipe kodi wapeleke kwa nani? Maana yake wapeleke kwake. Mungu atusaidie sana. Walimshutumu kwa mambo mengi. Ukisoma Marko 14:55 na 56. Na basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasione, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, lakini ushuhuda wao haukupatana. Walimshutumu kwa mengi. Jambo la tatu nimalize hapa, dakika zangu zimeisha. Washitaki wenye madhara zaidi ni wale walio karibu na wewe. Washitaki wenye madhara zaidi ni wale walio karibu na wewe. Tumesoma Zaburi 41 mstari wa 9 kwamba msiri wangu tena ninayemtumaini, aliye chakula changu, ameniinulia kisogo. Mara nyingi shutuma zinazoweza kukuletea shida ni shutuma za watu walio karibu na wewe. Mchungaji anaweza asipate shida sana na shutuma za washarika, lakini shutuma zinazotoka kwa wachungaji wenzake ndizo ambazo zinaweza kumtingisha. Narudia tena, mchungaji anaweza asipate shida na mashtaka au shutuma zinazotoka kwa washarika, lakini shutuma zinazotoka kwa wachungaji wenzake, hizo ndizo zinaweza kumharibia shauri la Mungu asipojua cha kufanya. Mwinjilisti atapata shida sio kwa shutuma hata zinazotoka kwa mchungaji, shutuma zinazotoka kwa mwinjilisti mwenzake, hizo hizo zitamgusa. Za wachungaji atasema hii ni wachungaji bana, wanatuonea sisi wainjilisti. Lakini ya mwinjilisti okay. Watu wengine wanaweza akasema wewe ni mzinzi, isikusumbue sana. Lakini mke wako akisema wewe ni mzinzi, hiyo ni habari nyingine. Hata mkuu wa jimbo atasema sasa watumishi wa Mungu tuna haja gani ya ushahidi? Mke wake mwenyewe kasema kwamba mchungaji mzinzi. Sasa mnataka nini tena? Karibu baba mchungaji. Karibu sana. Mzee wangu. Sasa amefika, ndio dakika zangu zimeisha. Funike macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umesema nasi asubuhi ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi, utusaidie ili kwamba tuyafanye yote vyema kwa utukufu wa jina lako. Endelea kusema na kila mmoja kwa namna ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Take your glory, King of Kings. Take your glory, Lord of Lords. Take your glory.